Wachezaji wangu na ninashukuru kwa mchezo ambao tumecheza leo kupata hii pointi moja. Hali ya wachezaji wangu ilikuwa nzuri, kiufundi tulikuwa vizuri, lakini pia fitness, kila kitu nafikiri tulikuwa sawa. Bado na mapungufu ambayo nahitaji lazima niyafanyie kazi, kwa sababu forward line yangu haikuwa sharp katika kumalizia, lakini pia bado hatukuwa na bahati kwa sababu tumetengeneza nafasi mbili tatu hatukuweza kuzitumia. Kipindi cha kwanza tumekamata game vizuri, kipindi cha pili tumecheza vizuri, lakini baadaye tumeshuka, lakini tukaja tukaibuka katikati, tumekamata vizuri, tumecheza mwanzo mpaka mwisho, hatukuwa na matokeo katika game ambayo mimi nawashukuru kupata pointi moja kwangu ni muhimu, sababu nimekuja kucheza away katika tatu nimepata moja, sio mbaya. Najiandaa na ninajipanga kwa ajili ya mchezo wangu na Mwadui. Nafikiri sisi karibuni kila siku tunajaribu kufanyia kazi na bado unaona na wachezaji ambao kama Dennis Kibo, yeye bado ni kijana ambaye ametoka kwenye klabu ya daraja la kwanza, lakini bado nahakikisha kwamba ana kitu na ataweza kunisaidia. Kwa hiyo bado naendelea kumtumia na nafikiri atakapokuwa ana kadri ya mchezo inavyokwenda kila siku ndo anazidi kuimarika. Kwa hiyo bado naendelea kumwamini na naamini kabisa kwamba ipo siku atanisogeza sehemu nyingine kutoka sehemu hiyo. Lakini bado kiujumla hata Chidiebere naona bado amerudi, alikuwa yuko chini, najaribu kumpandisha kumrudisha juu. Lakini pia hata midfield zangu leo nasipongeza, zimecheza vizuri kwa sababu zilikuwa zinasukuma mipira vizuri zaidi, na nina imani kwenye mchezo mwingine unaokuja nitahakikisha natengeneza matokeo mazuri tofauti na kipindi cha nyuma.
Shukrani sana wale.
Haya.
Ya naenda kufanyia marekebisho kikubwa zaidi. Tuliingia kwenye mchezo wao na tulikuwa tunataka vijana wetu hasa wanapoingia kwenye zoni ya kwao wapossess na kutafuta nafasi ili tuweze kutengeneza nafasi, lakini mechi ilikuwa na tension, nao wakawa wanapiga tu zile ndefu na wao walikuwa ni bora zaidi kwa mipira ya juu, na ndicho kilichotokea. Kwa hiyo tutaenda kufanyia kazi ili tustiki kwenye tactical discipline, kile ambacho tumekiapply ndicho tukifanyia kazi. Kikubwa zaidi ni kuweka vijana kwenye tactical discipline, wastiki kwenye kile ambacho tunakitaka kiwe. Lakini kwa yote kwa yote, ligi ni ngumu na kila timu inapambana. Kwa hiyo watu wasije na matokeo kama kila wakati tutashinda mechi za away za nyumbani, lakini lolote linaweza likatokea.
Hongera sana.